Ebana, siku ya jana kama haujabahatika kuweza kutizama mchezo kati ya Yanga pamoja na Ruvu Shooting, inawezekana kuna uhondo mkubwa sana umekukosa pale kwa Mkapa. Sasa kiukweli mchezo ulifana sana, mchezo ulikuwa ni mzuri, mchezo kila timu iliweza kuonesha kiwango kikubwa, lakini matokeo si haba bana, si unajua dakika za mpira siku zote ni dakika 90. Sasa mchezo mtamu wa jana ambao ulichezwa kwa Mkapa jijini Dar es Salaam ilikuwa ni mchezo ambao umeleta sintofahamu kubwa sana baada ya mchezaji wa klabu ya Yanga Metacha kuweza kuwaoneshea dole la kati mashabiki wa Yanga. Bana aisee, kama unawajua Yanga timu ya wananchi ama unawasikia, siku ya jana kiukweli walivurugwa sana. Sasa kiukweli mimi sijafahamu dole la kati lina maana gani katika taswira ama tafsiri ya ishara za vidole. Klabu ya Yanga hawajaweza kulifumbia macho hilo baada ya Metacha kuweza kufanya hicho kitendo ambacho sio cha kiungwana na sio cha kinidhamu katika mchezo wa mpira wa miguu duniani. Taarifa kwa umma ambayo imeweza kutolewa na klabu ya Yanga ni kwamba uongozi wa klabu ya Yanga umesikitishwa na kitendo kisicho cha kiungwana na kimichezo kilichofanywa na mchezaji wake Metacha Mnata kwa mashabiki wetu baada ya mchezo dhidi ya Ruvu Shooting uliofanywa leo katika uwanja wa Benjamin Mkapa kuweza kumalizika. Kwa kitendo alichoonyesha mchezaji wa Yanga, uongozi wa Yanga umemsimamisha mchezaji Metacha Mnata kuanzia sasa hadi hapo suala lake litakapofikishwa mbele ya kamati ya nidhamu na kujadiliwa kwa mujibu wa kanuni na taratibu za klabu. Uongozi unaomba radhi kwa wanachama, wapenzi, mashabiki na wadau wote wa michezo kwa ujumla kwa kitendo hicho. Uongozi unachukua hatua za kumpeleka kwenye kamati ya nidhamu ya klabu na hatua zaidi zitaweza kufuata. Aidha, uongozi unawaomba wanachama, wapenzi, mashabiki na wadau wote wa soka kuwa watulivu katika kipindi hiki ambacho uongozi unalifanyia kazi swala hili kwa mujibu wa taratibu za klabu. Imetolewa na idara ya habari na mawasiliano Yanga Sport Club tarehe 17 mwezi wa 6 mwaka 2020. Sasa na hiyo iliweza kutokea siku ya jana katika mchezo kati ya Yanga na Ruvu Shooting. Utata ulikuja baada ya Metacha kuweza kuwanyoshea dole la kati. Sasa hatufahamu kitu gani ambacho kilimkwaza sana. Binadamu tumeumbiwa hasira, sasa hasira zake zimeweza kumpelekea kufikia huko. Nini maoni yako wewe kama mpenzi wa soka? Nini maoni yako kama wewe mpenzi wa mpira wa Tanzania bara na duniani kwa ujumla? Karibu sana, hii inaitwa Bongo Star Media. Ili kuwa mtu wa kwanza kila siku kupata habari zetu, tunakukaribisha kuwa karibu nasi kila siku. Tazama chini ya video hii kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze kisha bonyeza alama ya kengele. Panapo majaliwa tutakutana tena hapa hapa. Hii inaitwa Bongo Star, nyumbani kwa burudani.